Msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba, ni mambo ya pombe tu, siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka ndio tunajua huko
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Ndio machozi anatafuta, ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Ali, huyu mtu wako unaombaje msamaha hivi, yani kirahisi namna hiyo?
haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Mbona mnanitreat kama msanii mwenzenu?
Ulisema nini?
Yaani mnanitreat kama sio msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia. I was waiting for that kiss.
Wa klabu ya Simba ametoa pongezi za dhati kwa Crown Media katika kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa umefurika.
Kusema ukweli, kwanza nianze kwa kuwashukuru Crown Media, mmetubeba pakubwa, mmetushika kwenye hamasa kuanzia siku ya kwanza mpaka hii leo tumemaliza kuuza tiketi. Kelele zenu, matangazo yenu na ubunifu yenu popote pale ambapo Simba tulikuwa tunakwenda kwenye hamasa ni kichocheo kikubwa cha Simba kuweza kumaliza tiketi ndani ya muda ambao tumejipangia. Na kwa kweli tuwapongeze pakubwa wanasimba kwa kuweza kutimiza jambo hili. Tuliweka wazi ya kwamba tunataka tumalize kuuza tiketi siku 3 kabla ya tukio, na kweli imekuwa hivyo. Siku 3 kabla ya tukio tiketi zimemalizika, na hii tunaweza kusema kwamba tumemaliza kuuza tiketi mwezi mmoja kabla, kwa sababu tamasha ni mwezi wa 8 na tiketi zimemaliza kuuzwa mwezi wa 7. Kwa hiyo tuna mwezi mzima hapo wa kusubiri kuelekea katika tamasha letu. Wakati huo watu tayari wana tiketi zao. Kusema kweli inatia faraja kuona wanasimba wanahamasika, wanaipenda na wana mapenzi na timu yao. Nitakupa mfano kidogo. Nilienda katika jengo la Simba pale Msimbazi Kariakoo, kwenye kituo kikubwa cha tiketi cha Lampard Electronics, nikakutana na mama mtu mzima, akanambia, mwanangu, niko hapa tangu saa 12 nasubiri wafungue duka niingie nikanunue tiketi yangu. Sasa tazama, mtu yuko hapo tangu saa 12, ametoka saa ngapi nyumbani kwake hatujui, lakini saa 12 asubuhi yupo Kariakoo anasubiri duka lifunguliwe saa 3, na foleni ilikuwa kubwa wakati huo. Sasa haya ni mapenzi makubwa ya wanasimba na timu yao. Kusema kweli, hii timu, hawa mashabiki mimi wananipa raha vibaya mno, na ndio maana sichoki kuwatumikia, kwa sababu ukiwaita wanaitika, ukisema moja wanaitika moja, ukisema mbili wanaitika mbili. Kusema kweli, hawa ni mashabiki wa kiwango cha hali ya juu sana. Tumemaliza kuuza tiketi, kesho tunapumzika, Ijumaa tunapumzika, lakini kesho tunaangalia uwezekano wa kufanya sherehe ya kufurahia kumaliza tiketi. Tutawajulisha, naangalia mpango tuifanyie wapi ili iwe sherehe kubwa, wanasimba waje, wale, wanywe, wafurahi kwa kumaliza tiketi mapema.
Watu wanasema kwamba Ahmed ni jeshi la mtu mmoja. Umefanya hivyo mara mbili mfululizo. Msimu uliopita ilikuwa ni siku 2 na msimu huu ni siku 3 kabla.
Ni jeshi la mtu mmoja, kwa maana anayesimama mbele kuzungumza, lakini nyuma yangu nina jeshi kubwa la watu mahiri, wakina Chiko wanafanya kazi kubwa ya kupanga panga mipango. Wapo wataalamu wengine wa video, wakina Mringo, wakina Blanco kwenye masuala ya picha, wakina Tobi kwenye mambo ya kuhojihoji. Hili lote ni jeshi ambalo liko nyuma yangu likinisukuma kutimiza malengo ya Simba Sports Club. Alafu mimi sasa ndio kinara mtia maneno ambaye nasimama hapo mbele kuwazungumzisha wanasimba kufanya A, B na C. Na cha kumshukuru Mungu ni kwamba wanasimba tunachowaambia huwa wanafuata. Tuliwaambia tunataka kumaliza tiketi siku 3 kabla, na kweli Siku tatu kabla wamenunua tiketi 60,000 na zimemalizika.
Bila shaka sasa ni wakati wa kupumzisha koo lako.
Wiki nzima hii nimekuwa nikisumbuliwa na koo, sauti inakauka inakata. Nimekula sana mayai ya kienyeji mabichi, nimelamba sana asali, lakini ngoma ikawa inadunda. Kwa hiyo kesho siku ya Alhamisi nataka nikae kimya siku nzima kama nitaweza, lakini kazi ngumu kukaa kimya. Kama nitaweza kukaa kimya siku nzima na siku ya Ijumaa, yani nisizungumze zaidi ya salamu tu, mambo poa, nimemaliza, ili kuitengeneza sauti iweze kufanya maajabu makubwa siku ya Simba Day yenyewe.
Na umejiandaje? Kwa sababu wewe ndo unayesubiriwa kuona namna ambavyo unatambulisha wachezaji. Umejiandaaje? Tumeona kwenye mitandao pia umekwenda kushona suti rasmi ya Simba Day.
Na sio suti rasmi tu, ni suti kali, ni suti ya viwango vya hali ya juu, ni suti ya kitajiri. Kitambaa chake ni hatari, akipate vumbi, akiloi maji. Ni kitambaa cha hali ya juu mno, ni kitambaa ambacho kikiangalia kwa macho kwa jicho la haraka haraka unaweza ukapofuka. Ni kitambaa very expensive, wanavaa matajiri wakubwa, mataikuni wakina Mo Dewji, matajiri wakubwa wakubwa ndo wanavaa, watu wale watu wenye presidential status, wale watu wenye hadhi za kiurais urais ndo wanavaa kitambaa hicho. Nimeshona suti hiyo ambayo nitavaa siku ya Simba Day. Nikiingia pale uwanjani, kila mwana Simba anawaka waka, kwa sababu ile suti ina reflect, kila mwana Simba atakuwa anawaka waka. Alafu baada hapo nakuja kushusha mashine moja baada.
Unaingiaje Benjamin Mkapa?
Naingia kwa namna ya kitofauti sana, naogopa kukwambia hapa isije ikapoteza ladha. Nitaingia kwa namna ya kufurahia, kwa namna ya kitofauti mno, namna ambavyo nitaingia kwenye Simba Day mwaka huu.
Tena kwa mpigo zaidi Tycoon Ahmed huyo. Wana hizi suti za presidential status hizi ni suti za namna gani mnaovaa suti wana?
Utajua hapo sasa.
Umwazime tai lakini. Umwazime tai.
Hawezi kununua suti kali kama hii asipate tai bwana.
Umwazime make unazo nyingi.
Bwana. Bwana Hans, Ahmed ana haki ya kupumzika leo kwa hichi kilichofanyika.
Japo kasema sio kazi rahisi.
Unajua jana nimejiuliza maswali mengi sana baada ya kuona ile sold out. Alafu siku tatu kabla ya tukio lenyewe nilijiuliza sana. Hii timu imekandwa goli 5 na wapinzani. Hii timu haijachukua ubingwa miaka mitatu mfululizo, sio ubingwa wa ligi wala FA.
Yeah.
Hii timu mashabiki wamekuwa wanapiga kelele juu ya viongozi, lakini hii timu imekwenda kujaza uwanja wa Mkapa siku tatu kabla ya tukio. Najiuliza kwa nini?
Yeah.
Inawezekana mashabiki wengi wa Simba ni matajiri.
Mataikun.
Yani kwao pesa kununua tiketi yani ni pesa ya ziada.
Sio shida zao.
Kwa sababu hata ukiangalia mauzo ya tiketi, zile tiketi ghali ndo zilianza kununuliwa. Yani sijui zile platinum nini, yani ndo zilianza kuisha mapema. Umeona? Alafu hizi ndogo ndogo sijui mzunguko sijui orange sijui nini ndo zimekuja kukata mwishoni. Umeona?
Ndio.
Lakini zile ghali zote zishakata mapema sana. Inawezekana mashabiki wa Simba ni matajiri, yani huo ndo ukweli yani. Watu 60,000 watakuwepo kwa Mkapa kwa mara ya kwanza kuwatazama wachezaji wao wapya.
Yeah.
Hans, unakumbuka msemo wa Waswahili ambao wanasema kutoa ni moyo si utajiri. Inaendana na kitu ambacho wewe pia unakuwa unakipenda.
Yani wakati wengine mtaani wanalia na pesa kwamba hawana pesa kununua tiketi kuingia viwanjani, tayari mashabiki wa Simba washajaza uwanja. Yani kwa hiyo inawezekana idadi kubwa ya mashabiki wa Simba ni matajiri. Yani ukifanya research utagundua hilo, kwa sababu sio mara ya kwanza mara ya pili kujaza kwa Mkapa. Na unajua kujaza ule uwanja it's not a joke, unajua. It's
Yeah.
Yeah.
not a joke ukweli. Watu 60,000 ni wengi sana kibongo bongo, lakini watu wa Simba wamekuwa na hiyo record. So inaonesha mfukoni wako vizuri zaidi. Watu 60,000 watakuwepo uwanjani.
Yeah.
Wanakwenda kuwatazama wachezaji wao kwa mara ya kwanza. Hili ni deni kubwa sana kwa wachezaji wa Simba kuelekea msimu ujao.
What's one of the scariest side effects?
Timu kubwa kama Simba msimu ukiwa unaanza, lengo mama, lengo namba moja ni kutoa ubingwa wa ligi. Hilo yani ni lengo mama.
Ndio.
Na kocha yoyote anayeajiriwa Simba, swali la kwanza analoulizwa, jinsi gani utadumisha utamaduni wa ushindi hapa? Hilo ndo swali la kwanza ambalo lazima aulizwe.